Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story.
Yep.
Karima Story bwana pia ameweza kuzungumzia issue nzima ya Paula na Kajala.
Yeah.
Kuonekana kwamba kuna picha chafu ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii ambazo watu wanazifananisha, kwa sababu tukisema watu kwa kwamba wale ni wa Kajala na Paula tutakuwa tumekosea kutokana na tamko ambalo amelitoa Kajala kwamba sio yeye, kwa sababu angekaa kimya hapo ndo tungesema Paula na Kajala wamevuja mitandaoni, lakini kwa vile sio yeye, basi tunasema watu wanazifananisha na Paula pamoja na Kajala, na yani mama na mtoto katika mkao fulani ambao sio mzuri, alafu akiwa watupu, unajua zile wakiwa uchi wa mnyama.
Okay. Yeah. Ametoa yeah. Sisi tungekuwa tunasema ni Okay. Paula pamoja na Kajala, ni mama na mtoto. Sawa.
Sasa Kajala aliweza kutoa tamko lake na akasema kwamba sio yeye.
Yeah.
Akasema kwamba bwana sio yeye kwa sababu yule mwanamke ambaye anaonekana ndo kafananishwa na yeye kwenye hiyo picha chafu hana tatuu kiunoni, hana tatuu mgongoni, ambazo tatuu hizo Kajala anasema anazo na ameweza kutuonesha tatuu alionayo kiunoni ambayo kwa yule mwanamke haipo.
Yeah. Sawa. Mmoja wapo. Yeah. Okay.
Lakini vile vile akasema kwamba watu kama wakisema hiyo picha ni ya zamani, kipindi sijachora hizo tatuu, je, Paula ambaye anaonekana ni wa sasa hivi mnamweka katika kundi gani?
Unamweka kabisa.
Kwa maana yake bado tu hapo editing ipo kwamba hata kama Kajala awe ni wa zamani, lakini Paula kwa nini wamlete pia wamfanyie editing?
Yeah.
Kwa maana yake inavyoonekana hata Kajala wamemfanyia pia editing.
Editing.
Ndio maana akasema sasa, kwa kweli ifike pahali utu wa mtu mtu haujali bwana.
Sawa sawa. Haujali, sure.
Usifanye tu kitu kwa kujifurahisha, usifanye kitu kwa kusema bwana mimi namkomoa, lakini unatakiwa pia ujali utu wake.
Kweli.
Hayo yalikuwa ni maneno ya Kajala. Anasema hata kama yeye ni kahaba, mdangaji, sijui nini tahila, hana akili, malezi mabaya kwa mtoto, lakini hawezi kufikia sasa kupiga picha ya vile.
Watu mpa majina mabaya, Yep.
Karima Story bwana akaja akasema hapa namtetea Kajala, nyuma ana tatuu, hatupendi vya kuzusha, tunapenda vitu rili. Yaani ikiwa sio yeye hata hainogi, tafuteni vitu vya kweli bwana.
Okay, kwamba manake haijanoga.
Kajala nali Karima Story naye anasema alishawahi kuiona hiyo tatuu.
Karima Story. Kwa manake anamfahamu kwamba sasa nyie mnavyoongea hivyo bora mlete story ambazo kidogo zinaleta basi maana kwamba kweli hapa ni Kajala, lakini hizi za kutunga tunga hizi kidogo zina mashiko.
Hazina mashiko.
Kabisa.
Unaona, huyu hapa akasema kwamba mama mkwe anataka kututoa kwenye reli, atulie. Mbona Konde Boy alitulia na yeye ndio chanzo? Kwa sababu kwamba huyu mama alifanya nilie wakati wa Harmonize, sitawahi kumsamehe ghasia.
Kwa maana yake watu yani maana yake mashabiki wa Harmonize hao. Kwa hiyo wanaamini kwamba kwa Harmonize yeye hakuwahi kuliongelea hilo swala.
Yeah.
La kupost picha ile.
Alisema sio yeye.
Sio yeye, alikataa, alisema sio yeye. Ile video sio yeye. Lakini maana yake kukaa kimya watu ndio wanaamini kwamba ni wewe. Unakuwa yeye ameona kwamba ili swali takiwa nikae kimya niliongelee. Alikuwa wamemchongea sauti lakini sio yeye.
Yaani Harmonize alisema wamemchongea sauti. Sio yeye.
Na yeye kwa ya zamani kwa anaongea na mpenzi wake.
Wakachukua video ya zamani alikuwa anaongea na mpenzi wake wakamweka Paula.
Wakamweka Paula. Da, tayari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba Harmonize baba, kwamba Harmonize baba ile fezi, kwamba Harmonize baba ile fezea yako
Imejibu.
kwamba imeijibu hapa. Tuko upande wako tuliopigwa na picha fake.
Yeah.
Sijui na maana gani.
Kwamba yani fedha ambayo uliipata naye pia imejibu, naye pia ameipata. Kwa maana yake leo mkuta Harmonize.
Unasema kwamba yeye aliposambaza picha za Konde Boy utupu anadhani Harmonize hajaumia, lakini yeye roho inamuuma na kusema nina hofu ya Mungu. Acha kumjaribu Mungu mamangu. Alafu unajua hapa mwisho wa siku sasa hata Harmonize watamsababisha aingie kwenye kesi.
Yes.
Kwa sababu wanaposema Harmonize ulimkosea sana, Harmonize ulimfanya fanyaje?
Harmonize.
Kwa maana yake wanaonekana kwamba Harmonize ndo amefanya makusudi ili ile.
Kwa hiyo labda kamfanya mmejibu kafanya makusudi kwamba labda kwa sababu unajua Harmonize anaweza hata kama akisema asingiziwe Anakuwa na nanili kula nyingi sana za ndio. Kula za ndio zinakuwa ni nyingi kwa sababu yeye ndo alikuwa na mahusiano naye wa mwisho, tunasema si ndio hivyo?
Ndio. Ndio.
Alafu yeye Harmonize ndo video picha zake ndo ilivuja, kwa maana yake na yeye likitokea hili swala hili inaonekana yeye na yeye kafanya hivyo kama vile kufidishia, umeona?
Ndio.
Kwa maana yake anaweza yani Kajala singetoa ufafanuzi kwamba sio yeye. Maana watu wangekuwa wanamshutumu Harmonize ndo kafanya hivyo kwa asilimia zote. Umeona, kwa sababu kaja kutoa ufafanuzi kwamba sio mimi na hiyo video hiyo picha sio mimi, akaelezea mambo ya tattoo kitu kama vile kidogo hapo kidogo amepunguza mkali wa watu, lakini mwanzoni watu walikuwa wanaamini kwamba ni Harmonize ndio kamchezesha mchezo huo ili aweze kwamba yeye alifanya hivi na mimi acha nifanye hivi, umeona?
Kweli.
Kwa Harmonize angekuwa na wakati mgumu sana.
Wasa kwamba alafu anadharau sana Kajala mitovu, kwa nini atuandikie imla kwamba okay, kwamba alafu anadharau sana Kajala mitovu.
Okay.
Sasa napenda kuacha kitovu chake nje.
Kitabu nje.
Kitovu kikiwa kisafi bwana.
Fresh, jiachie tu.
Huyu hapa anasema kwamba kwa nini atuandikie imla ya viandishi vya vidudu kwamba ya viandishi viduchu viduchu.
Ila kaandika hiyo, sijui ameenda Microsoft Word, sijui akaandika hiyo ujumbe wa nani wa Kajala kidogo dogo sana, ni unajua kaandika kama vile kaenda kwa Microsoft Word akaandika, si ameandika kwa njia gani, afu akaja kama gazeti, yani kama vile print akapiga picha akaleta.
Nini?
Lazima atakiwa andike maneno tu yasome, unajua naumiza macho yale, nimesoma mpaka machozi yakaanza kutoka mimi. Nikisi labda nalia kwa sababu ya ujumbe, kumbe ni maumivu ya yale maneno, yani siyaoni vizuri.
Kwamba mtu akikukuta unasema
Nalia si jamaa umeumia, kumbe naumia yale madogo madogo sioni vizuri mpaka machozi yananitoka. Sema takufa bure, ya nini ni ujumbe watu haunihusu mimi kwanza. Nikabidi nikae pembeni kwanza.
mimi siamini ni yeye.
Sitaki hata kujua mimi ni nini. Nikasema acha nimwachie kapteni asome. Yeye anajifanya mjuzi wa kusoma sana. Nitembee nao.
Kwa sababu kwamba tujuane tulio zoom maandishi mpaka tukaelewa mama, vidole vya waka moto.
Wamezoom mpaka vidole vinawaka moto. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba mimi nina video ila ina kwamba ila ina hii picha tofauti japo kichwa ni hivyo hivyo. Mnifollow au mje DM niwatumie. Okay.
Tafuta followers hawa.
Jinga wewe kabisa.
Kwamba wale wakamata hawa.
Hao ndio kutania hata njiani wapiga risasi.
Hawa ni kuweka ndani wote.
Na sheria ya nchi hairuhusu kupiga mtu risasi.
Yeah.
Unakamata weka ndani.
Mkamshtaki, tupo shahidi kamili kwa sababu unasema kama una video manake zilianzia kwako. Unajua hata anayeanza kuposti kwanza anajisikiaje?
Yaani
Yaani alafu unajikuta imetembea. Yaani unajua watu wanavyopenda umbea wa kijinga kijinga kama huo. Basi tu tap. Hataki hata kusoma caption, anachukua tu picha tap na yeye anahamisha na mia kwa kai umeona wewe kapo wangu. Yaani ushangaa dakika mbili imeshafika mbali zaidi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.